Ndani leo ni kanzu tu, mafuta mafuta. Humu ndani watu wamependeza, weupe weupe. DULLVANI huyu hapa. Mambo?
Popo.
Uko vizuri?
Fresh sana.
Umeipania shughuli ukapiga kanzu yako nyeupe.
Sikushindi wewe ndugu yangu.
Unaonekana sasa hivi upo kwenye chai ya Paula, miongoni mwa watu ambao wamepata bahati leo kualikwa. Hebu niambie unajisikiaje kupata mwaliko?
Najisikia vizuri kwa sababu jambo linaloenda kutokea hapa ni jambo la neema. Tumeshaona kulikuwa na harusi na leo ni chai. Basi sisi tupo kwa ajili ya kunywa chai.
Upo kwa ajili ya chai.
For real.
Leo hatutaki chochote, tutaka chai.
Na leo ni chai tu.
Hebu hivi umehamasika Dul na wewe basi hata kufanya sunna, unavyoona watu ndo kama hivyo wanaingia kwenye ndoa.
Mi bado.
Bye bye.
Mi bado sana. Watu chai yangu wataisubiri.
Wataisubiri. Basi sawa. Hivi Paula ni mdogo wako ama dadako?
Mdogo wangu sana.
Mdogo wako.
Yeah.
Basi mshauri kama kaka, unamshauri nini?
Mi namshauri tu atulie. Najua ametulia lakini atulie sababu yupo kwenye hatua kubwa sasa hivi. Hicho ndo kikubwa, hakuna mengine. Mengine atafundishwa na mume wake zaidi.
Mume wako umepata kumuona lakini.
Nimemuona.
Kuna watu wanatamani kumuona sana.
Mi nimemuona. Yeah.
Basi sawa, tusikuchoshe DULLVANI, tukasubirie kunywa chai.